بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Anasema الشيخ رحمه الله: المخالفة الثانية، المخالفة الثالثة من مخالفات صالونات التجميل اتخاذ الأجهزة التي تحتوي على الغناء والمعازف في هذه الصالونات. Mukhalafa watatu miongoni mwa yale ambayo yenye kukinzana na sheria ya Uislamu katika mikhalafa ya saluni za kujipura ni kujiwekea vyombo ambavyo ndani yake vinakusanya miziki na magoma, kuwekwa vitu ambavyo ndani yake vinatoa sauti za magoma na miziki katika hizi saluni. Wa ghaliban ma takunu maddatu hadha alghina alfuhsh, na mara nyingi inakuwa maudhui ya ngoma hizi ni uchafu, walghazal, na mambo ya mapenzi wa ghairi dhalika. Nyimbo nyingi zenye kuwekwa katika haya masaluni ni ngumo, ni nyimbo za ushakunaku, nyimbo za ugombanishi, nyimbo za matusi ambazo ndani yake zinabeba maana chafu kabisa. Mimma ya'lamu al-aqilu al-mafasid min jara'i wujudi hadha al-amri fi hadhihi as-salunati, katika yale ambayo anayafahamu yule mwenye akili mafsada yanayochumwa na uwepo wa jambo hili katika hizi saluni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kikawaida yapo, na muda mwingine zinawekwa station ambazo uovu na uchafu ndio ambao unatoa nguvu, mambo ya wasanii, mambo ya mipasho, mambo ya fitina, magoma ambayo hayana yani magoma maovu, hakuna sote yenye afadhali, lakini ngoma ambazo ni chafu kabisa zenye kuzungumza mambo mabaya. Kadhalika min almukhalafati aidan, vile vile katika mikhalafa ta'liqu as-suwar al-khali'a kharij wa dakhil as-salunati, kuning'inizwa picha za uchi nje na ndani ya saluni. Wa hadha amrun mushahadun fi ba'd al-bilad, na jambo hili linashuhudiwa katika baadhi ya miji. Fata'liqu as-suwar al-khali'a wal-majina, basi kuning'inizwa zile picha chafu na picha ambazo zenye kukosa heshima, dakhilun wa khariju hadhihi as-salunati, ndani na nje ya saluni, min suwari nisa'i shibhu ariyati, katika sura za wanawake ambao wako nusu ya uchi. Yani mara nyingi wanawekwa wasanii au watu maarufu au wanawake waovu, mabazazi wale wachafu katika jamii. Anasema fahadhihi suwar allati tu'allaq min ashaddi alfitan allati tufsidu alakhlaq wad-din, sura hizi ambazo zenye kuning'inizwa ni katika fitna kubwa zaidi ambayo inafisidi tabia na dini. Wa huna la budda an nuhadhira an-nisaa min amrin aidan wujida fi ba'd hadhihi as-salunati, na hapa lazima tuwatahadharishe wanawake vile vile katika jambo ambalo limepatikana katika baadhi ya saluni. Wa huwa mas'alatu taswiru hadhihi almar'a, na ni mas'ala ya kujipiga picha huyu mwanamke au kupiga picha. Taqumu hadhihi almuwadhafa bitazini almar'a wa tu'rid 'alayha bi an taquma bitaswiriha likay tu'alliqa surataha fi as-salun. Anasimama huyu mwanamke anampamba mwanamke mwenzake, huyu mfanyakazi anampamba mwanamke aliyopo pale na anamdhihirishia kwamba yeye atasimama katika jambo la kumpiga picha ili ile picha yake ining'inize katika saluni. Na wengine wapo katika Instagram, wengine wapo katika Facebook, wengine wapo katika status za WhatsApp na nyinginezo. Unamkuta mtu ana saluni, anayekuja pale katika wanawake, anayempamba atampiga picha yake, atatuma, na wanawake wengine hawajui. Na kuna picha ambazo pengine zimetegwa kamera, mwanamke hajifahamu, anaweza akatolewa mgongo japo uso wake haudhihiri, lakini ikawa tayari picha ile inatapakaa katika ulimwengu na hii dunia. Anasema au ala babi salun, au inawekwa katika mlango wa saluni, imma inaning'inizwa katika kuta za saluni au katika mlango wa saluni. Watakhtaru aljamilat, na anawachagua wale wanawake wazuri wazuri minan nisa. Wa hadha hadatha fi ba'd bilad almuslimin, na jambo hili limezuka katika baadhi ya miji ya Kiislamu. Haya ni mambo ya hatari ndugu zangu. Mtu anafanya uovu wake unakuja kuonekana na vizazi baada ya vizazi. Watu wanakuja kuiona picha ile ya mama, picha wanakuja kuiona ya shangazi, zimening'inizwa katika nyumba za yani katika masaluni ambayo ndani yake kuna watu wa aina mbali mbali wanaingia.
Na kufanya maovu katika masaluni hayo. Kwa hiyo lazima mwanamke wa Kiislamu awe makini na jambo hili na tahadhari, na fahamu huu ni katika uovu ambao wenye kuenea katika hizi saluni ambazo zipo. Aidha min almukhalafati fi salunati at-tajmil, pia katika mikhalafa ya saluni hizi za kujiremba, nadharu almar'ati ila aurati almar'a, mwanamke kutazama utupu wa mwanamke mwenzake. Wa hadha almunkar yahduthu fi ba'dhi hadhihi as-salunat, na huu uovu huu unatokea katika baadhi ya hizi saluni. Waqad nassat ash-shari'atu al-islamiyya ala hurmati, na sheria ya Kiislamu imetaja juu ya uharamu wake. An Abd al-Rahman ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi anna Rasulullah qala la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul, asiutazame mwanamume uchi wa mwanamume mwenzake, wala al-mar'atu ila awrati al-mar'a, wala mwanamke asitazame uchi wa mwanamke mwenzake. Wala yufti ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahidin wala tufti al-mar'atu ila al-mar'ati fi thawbin wahid. Anasema Mtume wa asimgusanishe wala asimgusanishe mwanamme mwenzake, wakawa wamejigusanisha ngozi zao hali ya kuwa katika nguo moja, wakajifunika mfano shuka moja, ikawa hawajavaa nguo, wanagusana miili yao. Kadhalika wala tufti almar'atu ila almar'ati fi thawb alwahid, wala mwanamke asigusishe ngozi yake kwa mwanamke mwingine wakiwa wapo katika nguo moja, kama alivyotaja maelezo hayo, bi maana la tasil fi mubashara. Hadithun rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi. Qala al-Hafidh النووي رحمه الله في شرحه لهذا الحديث في صحيح مسلم: ففي هذا الحديث تحريم نظر الرجل إلى عورة الرجل. Katika hadithi hii kuna katazo la uharamu wa mwanamume kutazama uchi wa mwanamume mwenzake. Kitokezea mathalan upepo umekuja ukakashifu uchi wa mwanamume na yuko na wanaume wenzake, haitakikani mwanamume kutazama. Walmar'at ila aurati almar'a, na mwanamke katika uchi wa mwanamke mwenzake. Qala wa hadha la khilafa fihi, na ile jambo hakuna tofauti ndani yake. Kadhalika nadharu ar-rajul ila aurati al-mar'a wal mar'atu ila aurati ar-rajul haramun bil ijma'. Vile vile mwanamume kutazama uchi wa mwanamke na mwanamke kutazama uchi wa mwanamume ni haram kwa ijma'. ونبه صلى الله عليه وسلم بنظر الرجل إلى عورة الرجل على نظره لعورة المرأة وذلك بالتحريم أو لا. Na akatanabahisha Mtume hapa mwanamume kutazama uchi wa mwanamume mwenzake na ala nadharihi li'aurati almar'a, na pia kutazama uchi wa mwanamke. Wadhalika ar-rajul ila aurati ar-rajul ala nadharihi li'aurati almar'a wadhalika bitahrim aula, wa hadha at-tahrim fi haqqi ghairi al-azwaj. Na uharamu huu upo katika haki ya wale ambao sio wanandoa. Ama mtu na mkewe watizamani mpaka wachoke, mtu na mke wake ruhusa. Amma az-zawjani falikulli wahidin minhuma an-nadharu ila aurati sahibi, ama wanandoa wawili kila mmoja ana fursa kutazama uchi wa mwenzake jami'ihima. Qala wa dhabtu al-awra fi haqqi al-ajanib, fa'awratu ar-rajul fi haqqi ar-rajul ma bayna as-surrati ila ar-rukba, kadhalika al-mar'atu ma'a al-mar'a. Na kidhibiti cha uchi katika haki ya wanaume ambao mtu hawapo katika ndoa, yani wanaume basi halali yake ni uchi wa mwanamume katika haki ya mwanamume mwenzake baina ya kitovu na magoti, mwanamke pia maa almar'ati hivyo hivyo. Almuhimu kwamba hadithi inaonyesha uharamu juu ya masala ya kutazama nyuchi. Sasa haya yanapatikana katika saluna, na kama tulivyoona maelezo ya maulama katika hili aliposema al-Imam an-Nawawi, wanabaha sallallahu alayhi wasallam binadhari ar-rajul ila aurati ar-rajul ala nadharihi li'aurati al-mar'a. Mtume hapa ametaja mwanamume kumtazama mwanamume mwenzake, lakini kwa mwanamke ni mimbabi aula, katika kutanabahisha kwamba mwanamume kumtazama mwanamke ni jambo lilokuwa la haramu kubwa zaidi. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa akina mama, tufahamu haya ni yale ambayo yenye kuongozwa na dini yetu ya Uislamu na ni katika mikhalafa inayofanywa na hizi saluni za kujipora na kujipamba. Tuwe makini kwa mabinti zetu, hasatan katika zama ambazo tuko nazo.